Tawala ndani yetu, wewe ni mwaminifu Bwana, tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako. Asante Bwana Yesu, tunakutukuza kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Wewe peke yako ni mwaminifu Bwana, ninakuinua na kukutukuza. Asante kwa neema yako na ukuu wako. Wewe peke yako ni mwaminifu. Tawala Bwana, ninakutukuza kwa uaminifu wako. Bwana, tunakukaribisha tena hapa, ukatawale, ukatawale, ukatawale.
Mfalme, ninakutukuza peke yako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana. Chukua nafasi yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Rabakaya rabasigiribosaya. Asante Bwana Yesu. Tawala, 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 tawala. Tawala Bwana wakati huu. Tawala mahali hapa. Tawala mahali hapa Bwana. Ikararamandebosaya rabakaya. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Rabakaya rabasigiribosaka. Rababasegiribosaya. Haleluya. Kila mmoja akae kwenye utulivu. Nataka wote waliokaa. Rabasigiribokaya rabasakata. Haleluya. Haleluya. Nataka watu ambao wanaamini ya kwamba Yesu alifufuka. Nataka watu walioamini Yesu alifufuka. Nataka watu wanaoamini Yesu alifufuka wainue sauti zao. Nataka watu walioamini ya kwamba Yesu alifufuka wainue sauti zao. Oh. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nina muda mfupi tu wa kusema na wewe, dakika chache, kisha nikuache kwa sababu sina mambo mengi na wewe. Haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Kila kiungo kitatoa hesabu. Wewe uliyefikiri nakuja kuhubiri mambo ya Pasaka, sina hiyo habari. Ilishatokea, Yesu alifufuka. Haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Huo ndio ujumbe wa wakati huu. Maana watumishi wengi tumezoea au tumekariri, inapo tukio basi tunahubiri kulingamana na tukio. Tunatoa neno kulingamana na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hatutoi kwa sababu ya tukio. Haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Mwambie jirani yako, kila kiungo. Nataka watu walio hai. Kila kiungo kitatoa hesabu. Kitatoa hesabu. Kila kiungo kitatoa hesabu. Haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Kila kiungo kitatoa hesabu. Haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Wakati utakapofika, kila kiungo kitaongea. Ni jambo gani ambalo mwili umefanya? Ni jambo gani ambalo binadamu huyo alifanya au wewe ulifanya? Kila kiungo kitatoa hesabu. Kitatoa hesabu kulingamana na jinsi ya ulivyonena na ulivyotenda katika kuishi kwako. Kila kiungo kitatoa hesabu. Haleluya. Hapa leo sasa nitaongea na mwenye dhambi zaidi na wazinzi na wazinifu. Hao ndio nitakaoongea nao, watu ambao hawataki kukaa katika njia za Bwana. Hao ndio ninaoongea nao siku ya leo. Na wewe kama una uhakika uko ndani ya njia za Bwana, ndio ujirekebisha sawasawa, kwa sababu mwaka huu sina masiara na mwanadamu. Haleluya. Nilishakwambia nitakuandika wazi uovu na uchafu wako unaofanya mbele ya kanisa, wala sitajiuliza uliza mara mbili, kwa sababu siko kwa ajili ya kukutia mafuta ili uende mahala pengine. Hapana, niko kwa ajili ya kukunyoosha uwe kama rula. Haleluya. Mwambie jirani yako, nabii kazi yake ni kunyoosha. Mwambie kwa sauti, nabii kazi yake ni kuwanyoosha kama rula. Mwambie kwa sauti. Mwangalie huku ukimwambia nabii kazi yake ni kuwanyoosha kama rula, ili Yesu akija akukute salama. Haleluya. Sijaja kukubembeleza, sijaja kunena kwa habari ya kukutaka chochote. Nimekuja hapa ili niweze kukufanya wewe uishi katika namna ambayo haitamfanya Yesu kuja kama ambavyo alikuja katika siku hii ya kukumbukwa leo. Aje kwa habari ya kunyakua mtu, asije kwa habari ya kufa. Haleluya. Alikuja kwa habari ya kufa kwa sababu ya uchafu uliokuwa nao. Alikuja kwa habari ya kumwaga damu kwa sababu ya uovu na dhambi zako. Sasa wakati huu Yesu atakuja kuchukua watu walio watakatifu, sio watu wanaoomba sana, Sio watu wanaoimba sana, watu waliokubalika, walio watakatifu mbele zake, wasio na mawaa, wasio na hila, wasio wanafiki, wasio wazinzi, wasio waongo. Hao ndio Bwana atakaowachukua na kuondoka nao. Hao ndio Bwana ambao ataondoka nao kwenda mawinguni na kuondoka nao mpaka katika kiti chake cha enzi. Hao ndio Mungu atakaoondoka nao. Haleluya, haleluya. Kila kiungo kitatoa hesabu. Itakapofika ile siku, kila kiungo kitatoa hesabu. Hapa naongea na watu ambao ni wazinzi, naongea na watu ambao ni waovu, naongea na watu ambao wanatenda dhambi. Ulifikiri leo nitakuja kukwambia heri ya Pasaka? Sina hizo habari. Ulifikiri leo nitakuja kukwambia shangilia kwa kuwa Yesu alikufa na kufufuka? Sina hiyo mambo. Kilichokuleta hapa ni kwamba unatakiwa kuifanya siku ya leo ni siku ya wewe kuweza kurudi nyuma na kutengeneza, ya wewe kuweza kujirekebisha na njia zako ziwe sawa. Hatujaja kushangilia hapa, tumekuja kuikumbuka siku hii ya kwamba ndiyo siku ambayo alichomwa mikuki. Hii ndiyo siku ambayo mwana kondoo alikufa kwa maumivu. Hii ndiyo siku ambayo mwana kondoo alichinjwa. Hii ndiyo siku ambayo mwana kondoo alikufa na kufufuka. Hii ndiyo siku ambayo mwana kondoo alimwaga damu. Damu hiyo ilimwagika kwa ajili yako, na ndio maana leo nimekuja nikwambie, acha uzinzi, usije ukaendelea kufanya uovu. Acha uovu ambao ulikuwa ukifanya. Ninaongea na mioyo ambayo hata sasa wamekuja hapa, wamekuja na mioyo michafu, wamekuja huku jana wamedanganya, wamekuja huku jana wamezini. Wewe unayekesha na kukaa katika gesi hizo na kukaa katika malango ya nyumba za wageni kuzini, kwa sababu Yesu atakapokasirika, kama damu hiyo haitakuja kwako na utakwenda kufia jehanamu, kwa maana huko ndiko ambako watu watalia na kusaga leo. Sijaja kuleta amani, bali kuleta uwezo wa kuwa mtakatifu ndani yako. Yesu anasema sijaja kukufanya upatane na ndugu yako. Yawezekana nimekuja ili ndugu yako akuchukie, yawezekana kwa kuokoka kwako ndugu huyu atakutenga, yawezekana kwa kuikubali damu yangu jamii itakutenga. Sijaja ili nikwambie wewe ni mzuri sana, sijaja kukwambia wewe umevaa vizuri, sijaja kukwambia wewe umependeza, nimekuja kusema acha uovu. Sijaja hapa ili unipe sadaka yako, haina faida. Sijaja hapa ili unibariki, haina faida. Nimekuja kuukanya moyo wako na mawazo yako machafu, yaepukane na dhambi, yaepukane na uovu. Kuna wakati ambao nitabaki na watu wawili kanisani kwa sababu mtanikimbia. Wenyeji wanaelewa, manabii watubatishi. Nikikufuma ukija kanisani ukijua hatuna macho, njoo. Haleluya! Kila kiungo kitatoa hesabu. Wewe unayezini katika nyumba za wageni, umekalia kubeba mimba za ajabu ajabu za kijinga, wewe unayefanya uovu wa uongo na wa namna yoyote, kuna siku ambayo kiungo fulani kitatoa hesabu ya unayofanya. Wewe unasema nabii alioni, Sofofero alioni, watumishi walioni, niko kwenye nyumba ya wageni, maana wao huku huwa hawaji, kwa hiyo hakuna aliyeniona. Lakini kuna viungo ndani ya mwili wako vinarekodi matendo yako. Macho yanaona unachofanya, miguu imetembeka kupeleka kule, mikono imeupapasa uzinzi wako. Mwili wako nao umehusika juu ya hilo. Aha, tusipokuona macho yako yataambiwa toa hesabu ya uchafu wa mwili huu, yatasema Bwana Mungu, niliona mtu huyu akienda na kuzini. Mikono naye itasema nilihusika kugusa uzinzi huu. Miguu naye itasema nilihusika kutembea nikaupeleka mwili huu. Je, hapo umejificha? Bwana anasema hakuna jambo ambalo litajificha kwake. Viungo vyako mwenyewe, hao ndio mashahidi ambao watasimama kutoa hesabu ya maovu yako.
Maandiko yanasema kwamba ni heri ukalikosa jicho, maana ikiwa jicho hilo linakusababishia wewe kukupeleka mahala pa kufanya uzinzi na uchafu, ni heri ukalikosa kabisa. Ikiwa miguu yako ndiyo inayokuharakisha kukupeleka katika njia mbaya, Mungu anasema ni heri hiyo miguu ukaikosa, lakini kuliko kukosa ufalme wa mbinguni. Anasema ni heri ukakosa mkono, ni heri ukakosa meno. Yawezekana meno hayo kuna wakati anang'ata uchafu, kuna wakati anang'ata ubaya. Ni heri ukawa bubu usioongea, lakini kinywa kisinene machafu, ili uone ufalme wa Bwana. Wewe mara viungo vyako vinakwenda kutoa ushahidi. Viungo vyako ndio mashahidi, viungo vyako vinarekodi. Ukisema ya kwamba Mungu ni yule, kumbuka ya kwamba viko viungo vya kwako ambavyo vinasimama kurekodi matukio yako. Wewe unayezini unasema Baraka nione, unasema watumishi wanione, viungo vyako vipo. Hata mbali na hapo, ardhi inakushuhudia, nayo inaandika matukio yako, inaandika mabaya yako. Je, ni nani anayejificha katikati ya macho ya Bwana? Maandiko yanasema Mungu yuko juu sana mbinguni, lakini macho yake huchungulia duniani na kuyaona yote yanayotendeka, maana duniani hapa ndiko mahala pa kuketisha miguu yake. Haleluya! Unazini, unafikiri hawakuoni, malaika wanakuona, Bwana anakuona, viungo vyako mwenyewe vinashuhudia uovu wako. Yesu anasema ni heri ukakosa jicho, kama ndilo sababu ya uovu, heri ukalikosa. Anasema ling'oe, litupe mbali. Viungo vyako vitatoa hesabu. Miguu ikinyamaza, macho yataongea ya kwamba mwili huu ulifanya matendo haya. Macho yakikaa kimya, kinywa kitaambiwa ongea. Kinywa kikinyamaza, vidole vikaambiwa ongea. Vidole vikinyamaza, miguu ikaambiwa ongea. Vikinyamaza, masikio nayo yaliyosikia yatasema tulisikia mtu huyu akisengenya, tulisikia mtu huyu akidanganya, tulisikia mtu huyu akitoa maneno ya uongo, nayo yanatoa hesabu. Mungu hakuweka viungo kwako kiasara. Alijua kabisa huyu mtu anatembea na huu mwili wake ingali tayari ana mashahidi ndani yake mwenyewe. Mashahidi unao wenyewe, wewe mwenyewe unao. Kila kiungo kitatoa hesabu matendo ya mwili wako. Ule uzinzi na uchafu unaofanya, mikono yako itaongea siku moja jinsi mwili wako ulivyofanya ubaya. Miguu yako itaongea siku moja. Miguu itasema, Bwana, ni kweli tulitembea tukauondoa mwili huu, kwa kuwa mawazo ya moyo wake na mawazo ya fahamu zake yalipokubaliana yakatuamuru sisi miguu kuweza kutembea na kwenda kule. Miguu inaanza kusema moyo wake na misukumo ya miemko yake ya kijinga ilituamuru sisi tutembee, tukatembea mpaka katika nyumba fulani. Tulipoingia ndani, akafanya uchafu wake. Miguu inatoa hesabu, kwa sababu kazi ya viungo ni kurekodi matukio yako. Ikiwa ni mema, viungo vitarekodi mema. Ikiwa ni mabaya, viungo vitarekodi mabaya. Ikiwa ni unafiki, vitarekodi unafiki. Ikiwa ni uzinzi, vitarekodi uzinzi. Ole wako, jichanganye alafu uje ushuhuda. Ole wako, ole wako. Hatutaki wingi wa watu, tunataka watakatifu. Haleluya. Tunataka watu watakatifu, hatutaki wingi wa watu. Wingi wa watu ndio nini? Tunataka watu walionyooka, ili kwa kazi tunayoifanya isiwe hasara mbele za Bwana, kwa vile tunavyohubiri isiwe hasara mbele za Bwana. Tusije tukaambiwa ondokeni kwangu, enyi wanafiki, enyi waovu, maana sikuwajua kamwe kwa kazi mliyoitenda. Maandiko yanasema, nao wataniambia, hatukutenda miujiza mingi kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukutoa unabii. Mungu anasema siwajui kamwe, maana naliwatafuta watu ambao wananiabudu katika roho na kweli, watu waliozikana njia zao mbaya na kugeuza nyuso zao kuelekeza mahala pangu. Hao ndio watu ninaowataka, wala sijaja kuchukua watu wengi, nimekuja kuchukua watu waliokubali ya kwamba damu yangu inanena mema kuliko damu ya Habili, ya Nipeleke wapi? Haleluya. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18. Mstari ule wa 8 hadi wa 9. Fungua Biblia yako. Nataka niongee na watu leo. Badilika, badilika. Achana na maisha machafu, achana na maisha mabaya. Kaa vyema mbele za Bwana. Mpendeze Bwana. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 18 na mstari wa 8 hadi wa 9, kila kiungo kitatoa hesabu. Maandiko yanasema, basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nao. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu. Haleluya. Kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Mwambie jirani yako ya kwamba kuliko kuwa na mikono miwili na miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Maandiko yanasema mstari wa 9, na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nao. Ni afadhali kuingia katika uzima unachoma kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Haleluya. Ikiwa macho yako yanakupa kutamani vitu ambavyo vinakuingiza kwenye uovu, aha, Mungu anasema ni heri ukayakosa macho hayo kuliko yakusababishie kuingia katika jehanamu ya moto. Ikiwa miguu yako haitulii, inakupa mawazo ya kusurura na kukuondoa mahala pa utakatifu wa Bwana na kwenda mahala pa uzinzi, ni heri ukaikosa ukaitupa mbali nayo. Ikiwa mikono yako inakufanya wewe uweze kuwa mwovu na mtenda dhambi, ni heri ukaikosa mikono yako kuliko kukosa uzima wa milele. Mungu anaruhusu wewe kukosa kiungo kuliko ufalme wa Mungu. Hebu jiulize, hayo mateso ya motoni ni ya kiasi gani? Mpaka Mungu anasema ni heri ukakosa jicho, ukaingia umepungukiwa, lakini katika eneo la raha, katika eneo ambalo utaishi vizuri, katika eneo ambalo halina maumivu, halina uchungu ndani yake, halina visasi ndani yake, ni amani iliyojaa na mwanga tele, ni nuru ambayo ni mwana kondoo ndani yake. Hapo ndipo ambapo tunatakiwa kuingia. Ikiwa kinywa chako kinakusababishia wewe kunong'ona ubaya, ni heri kikafungwa kisiongee. Haleluya. Ni heri kikafungwa kisiongee. Viungo mpendwa, vina rekodi matukio. Ukisema hatukuoni, viungo vyako mwenyewe vinakushuhudia, vinarekodi matukio yako. Umedanganya ukiwa eneo fulani, viungo vyako vinarekodi uongo unaofanya. Itafika wakati viungo vyako vinaambiwa anza kutoa data zote za huu mwili. Biblia inasema macho yaliona yakatamani. Aha. Mwili huu ukasukuma kwenda kufanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika katika namna ya matendo ya nje pasipo kuanzia katika ufahamu wa mtu. Huanza kwanza katika ufahamu. Baada ya hapo, yale mawazo yanateremka katika moyo. Yanapoteremka katika moyo, yanausukuma mwili kufanya. Yanaposukuma mwili kufanya, mwili unaviamuru viungo kufanya. Miguu inaanza kutembea, mikono inagusa, macho yanaona, yanatoa mwelekeo, ni huku sio huku. Yanaona, yanamwelekeza miguu, tembea huku, pita njia hii. Mikono nayo inaenda inagusa ubaya huu. Ndio maana Daudi akasema, mawazo yangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e mwamba wangu na Mungu wangu. Kwa maana nyingine ni kwamba unachowaza, mawazo yako mwenyewe yatakuhukumu, yataongea siku hiyo. Mawazo yako mwenyewe yataongea, yatazungumza.
Kitu kitasimamishwa kuongea binafsi juu ya mwili mmoja wa mtu huyu. Miguu itasimama kuweza kutoa kile ambacho miguu hiyo ilihusika kufanya katika mwili huu. Kila kiungo kitatoa hesabu kuanzia moja mpaka mwisho. Kabla ya kuingizwa kwenye mzani ya kwamba wewe ni hukumu au ni haki, wewe unatupwa motoni mazima. Haina haja ya kuchosha ule mzani, tuache tukalie sisi. Alafu tukikaa pale, kahukumu kananyanyuliwa juu, haki imegongea chini, imekuwa nzito kuliko hukumu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana siku zote nakwambia Nabii Baraka na wafuasi wachache. Yaani unaweza usinikubali kamwe, na mimi sihitaji nikubali kwa sababu una msaada kwangu. Ninachotaka ni jambo moja tu, simama kwenye njia za Bwana
Amina, amina.
ili mabaya yako yasije yakawepo, maana viungo vyako vinarekodi, viungo vyako vinarekodi mabaya haya.
Amen.
Sio kila mtu atauona ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana. Ukisoma hicho kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23, maandiko yanasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22 maandiko yanasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kuhubiri kwako kuko wapi? Kufundisha kwako kuko wapi? Kutoa kwako nabii kuko wapi? Mbona wewe ni wa motoni? Kule kusifu kwako kuko wapi? Kuabudu kwako kuko wapi? Maana tayari viungo vyako vina rekodi nzima ya matendo ya mwili wako. Utavionga vipi hivyo viungo vyako ili visiongee mbele za Bwana? Kila kiungo kitaambiwa sema, vitatoa hesabu. Yesu anasema kama jicho lako ndilo sababu ya wewe kutenda dhambi, ling'oe au litoboe msione. Na kama mguu wako ndio sababu ya kutenda dhambi, ukate. Haleluya! Kinachotafutwa ni ufalme wa Mungu, ni uzima wa milele. Na kilichofanya Yesu adhihirishwe na kuweza kuikamilisha siku hii kama ya leo ni uchafu wako ambao Bwana alikuja akauondoa kwa mwili wake, na kwa damu yake ukasafishwa. Haleluya! Na kwa damu yake ukatakaswa. Aise, mwambie jirani yako, aise, jichanganye, alafu ndio ukutane na nabii. Umeisha. Mwambie umeisha. Sasa unafikiri unaongea masiara? Jichanganye uje. Jichanganye free kabisa, hautadaiwa. Alafu uje. Haleluya. Jichanganye alafu uje. Wakati mwingine dhambi zako mwenyewe ndio zimegeuka matatizo uliyo nayo. Dhambi zako mwenyewe zimegeuka kuwa sindano na vichomi. Dhambi haiondolewi ikitoka, sio pepo hilo. Tubu, weka machozi yako mbele za Bwana, yamimine huko, alafu Bwana akwambie umesamehewa, na kuanzia leo msiba wako huu umeondoka.
Amen.
Dhambi haitibiwi kwa maombi yako, fire fire, hakuna. Hiyo sio tiba ya dhambi. Anasema tubuni.
Wakati umeisha. Haleluya. Kaa na familia yako iambie, acheni dhambi, acheni mabaya. Mkitenda mimi sijui, viungo vyenu vinarekodi, hakuna unachokwepa. Na kuna vitu vimezoea nitaacha alafu nitarudi nitatubu. Vijinga kweli. Mungu sio kufanyiwa namna hiyo. Hajasema tumjaribu kwa namna hiyo. Huko siko kumjaribu Mungu, hajasema tumjaribu kwa namna hiyo. Haleluya. Hajasema tuweze kumjaribu kwa namna hiyo. Haleluya. Tega sikio huko. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna namna ambavyo tunatakiwa kujua viungo vyetu pia ni moja ya kutoa hesabu siku ya mwisho. Sasa jifanye ninachoongea ukisikia, na ukijikuta umefanya mabaya na maneno haya leo unayasikia, usifike hapo kabisa, usikanyage hapa kabisa, nitakuja kukuumbua na sio utalia kweli. Hatujaja kuonyeshana sura, tumekuja kuambiana ukweli ya kwamba Mungu hataki maovu. Mungu anataka watu ambao wamenyooka mbele zake. Unajua kuleta tabasamu, kurembua, kurembuliana, haisaidii. Ambia tulie. Haleluya. Kwa hiyo lazima ifike wakati uweze kujua kwamba viungo vyako vinarekodi matukio yako, vinarekodi kila unachofanya. Ukifanya jema, viungo vyako vinarekodi. Nimekwambia elekeza akili yako kwangu. Viungo vyako vinarekodi kila unachofanya. Sasa ninayoongea na wewe umesinzia, hautakuwa mmoja kati ya wale waenda mbinguni. Wewe furahia tu maisha hapo duniani. Alafu ikifika siku umeondoka hapo, hauna tena nafasi ya kujirekebisha. Kinachosubiriwa ni hukumu yako. Jipime mangapi uliyafanya mabaya, ukidhani watu fulani wakuoni. Vipi macho yako ya kushuhudia? Mikono yako haikuhusika? Je, nayo haijarekodi? Macho nayo hayakuona? Kinywa hakikuongea? Ngozi yako nayo haikurekodi haya? Imerekodi. Itajifunua. Maandishi yote ya matukio ya mwili wako yatajiandika katika mwili wako. Utageuka gazeti siku hiyo, kila kitu kitaonekana. Mungu ni Mungu wa kuyafichua mambo ambayo unahisi wanadamu hawayafahamu. Ni heri ukakosa kiungo kuliko kiungo hicho kikusababishie uovu. Enyi wazinzi waovu, iwe mwisho leo, iwe mwisho. Ukifika hapo, nitakutajia sehemu zote na huko ulipokwenda uchochoroni huko huko kwenye hivyo visiki visiki kwenye misitu huko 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 kwenye hayo mapori, kwenye hilo giza, ukihisi mzazi hanioni, Hapo huko amen. Ni unafiki huo. Mungu anawaita hao watu ni wanafiki. Yawezekana wakati mwingine giza la kusababishia wewe ufanye uovu, viungo vyako vitatoa hesabu ni nini ambacho mwili ulifanya. Sasa wewe jifanye hauonekani, viungo vyako wenyewe vinatoa hesabu, na mbali na hapo kuna ardhi ina rekodi ya kwako yote. Maana maandiko anasema, Yeremia anazungumza anasema, nchi, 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 andika ya kwamba familia hii haitazaa. Kumbe ardhi inaandika, ina rekodi, ina uwezo wa kurekodi matendo yako. Viungo vyako vikinyamaza, ardhi itazungumza juu ya kuishi kwako duniani. Kwa hiyo hakuna jambo litajificha, hakuna jambo litajificha. Haleluya! Hakuna jambo litajificha, kila kitu kitawekwa wazi. Kwa hiyo viungo vyako vinatosha kabisa kuwa mashahidi watakaozungumza juu ya matendo yako. Wewe ulikuwa unafikiri watu wakuone, sasa kuna viungo ulivyo navyo vitaongea vile ulivyofanya, vitazungumza vile ulivyoenenda. Macho yatasema mwili huu ulifanya haya, mwili huu ulifanya haya. Miguu itasema mwili huu ulifanya haya. Mikono itazungumza miguu hii ilifanya haya, mwili huu ulifanya haya. Viungo vitazungumza, vitatoa hesabu ya mwili wako, hesabu ya matendo yako. Unaenendaje? Unaishije? Meshazoea kwamba tukiasi tunaacha kwenda kanisani kwa muda fulani, alafu naanza kuja kwa kuingia kuwatafuta watumishi binafsi. Ukienda nenda jumla, nisikuone hapa, na ukirudi nina wewe, maana watu wameshazoea. Tutatubu tu, utamwona mama au utamwona baba, utaenda tu utamwambia unajua. Mwisho hizo taratibu sina tena. Tuko kwa ajili ya kuwaambia watu hameni katika mataifa, sio kuhangaika na mtu unayojua kweli alafu unaiacha.
Amen.
Tunazungumza na wasiotahiriwa sasa.
Amen.
Ni wakati wa kuongea na mataifa, ni wakati wa kuongea na wasiojua kweli, sio watusumbua na tuzeeshe. Unaijua kweli alafu unaiasi. Nitaenda tu nitamwambia mtumishi, nitaenda na vinanili hapo kidogo na ukome, ukome. Unachotakiwa nyooka mbele za Bwana, mwambie Mungu, yanifaa nini kutenda hayo? Je, viungo vyangu havitaongea juu ya haya? Ndiyo mtumishi fulani hanioni sasa, ndio, lakini vipi kuhusiana viungo vyangu? Navyo haviyashuhudii haya? Yawezekana sasa vimenyamaza. Je, siku hiyo Bwana hautaviambia ongea? Kila kiungo kitatiwa uhai, kitapewa na kinywa kusema.
Amen.
Nisikilize mimi, haleluya.
Amen.
Kitapewa uhai na uwezo wa kuongea.
Amen.
Jifanye na kimuhemuhe kuliko watu wote ulimwenguni, ndio utakapokufa vibaya, ndipo utakapokufa vibaya. Ujaja hapa nikupige hereni, na ujaja hapa nikushikishike ndevu. Umekuja nikwambie ukweli.
Amen.
Sasa kama unapigana na ukweli, tupishe. Tunachotafuta katika ulimwengu wa sasa Sio mashindano ya kwamba fulani na watu kuliko mimi. Tulichotafuta ni watu kunyooka mbele za Bwana basi. Mengine yalishapitwa na wakati. Bwana akiamua kulikuza kanisa alikuze yeye kwa kweli yake. Na kama ni kubaki hivyo ni baki, lakini wabaki walio wa kweli basi. Kwani shida iko wapi? Unachotakiwa ni wewe kuweza kukaa sawa mbele za Mungu. Alafu na hiyo mikataba eti inaanza, alafu narudi tena, Mungu unajua wewe ni mwaminifu kaka. I said, uishie huko huko. Uishie huko huko. Na napenda kuomba na watu ambao wamenyooka. Haleluya. Saa hii tunataka tuongee na watu ambao hawajayasikia haya maneno wala hawamjui Yesu. Hawajawahi kumkiri, hao ndio tunawahitaji. Sio nahubiria mtu kila siku ile ile hapo nikirudi lazima tena. Haleluya. Unaongeaje na watu alafu hao hao unawafundisha kweli ya Bwana, wanaishika. Huyo achana naye, naomba kila mtu akae atulie. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukae ukijua kabisa, ikiwa nimeisikia kweli, mwambie huyo akae tafadhali. Naomba mtu mwenye ufahamu amwambie akae. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue kwamba viungo vyangu vinarekodi matukio. Ishi kikao kijua kabisa kwamba unatakiwa kuwa mtakatifu mbele za Bwana, sio kuigiza. Yesu anaweza kufika hapo wakati wote usiojua wewe. Utakutwaje? Jiendekeze kwenye hayo maisha unayoyapitia na kuyaishi. Jitihada zako zote mbele za Mungu ni sifuri. Maandiko yanasema yanifaa nini hata kama nikiipata dunia hii na ulimwengu huu na vyote vinavyojaa juu yake, na ingali katika ufalme wa uzima milele huko siko. Haleluya. Yafaa nini kuambia wetu wewe mzuri, wewe una hips? Yafaa nini na ingali moto ni wa kwako? Yafaa nini kwamba wewe ni handsome, una uso mpana? Ikusaidie nini? Na ingali Mungu amekukataa. Mungu anasema wewe sio wa kwangu. Hebu ghafla tu haupo. Nani atakuombea wewe matendo yako yabadilike? Nani atakayesimama kwa ajili yako eti njia zako zibadilike? Unafikiri watu wanaposema kwamba mtu akifa wanasema Bwana ilaze roho yake pema? Hakuna. Ataenda kama ni mahali pake pema, ataenda kulingamana na njia zake, sio kwa wewe kwa kuwa umemtamkia. No,
Amen. Amen.
ataenda hapo. Najiitia wewe mwenyewe, mwambie Mungu kwamba Bwana aende kulingamana na njia zake. Kama ni motoni, aongeze spidi ya kwenda. Kama alitenda mema, mema hayo ndiyo atakayemuongoza njia, mabaya atamuongoza njia.
Amen. Amina.
Wewe unafikiri kutamkiwa hivyo ndio utaokoka, kwamba kuanzia wakati huo basi ndio uende mahali pema peponi? Unakwenda kulingamana na matendo yako. Mzani uko pale pale kusubiri kupima ulichofanya. Basi
Amen.
huo ndio utakaokuwa ni mwisho wako, na hiyo mzani ndio itaamua ya kwamba uende wapi.
Amen.
Hakuna kingine. Usifikiri wanadamu watakupeleka mbinguni wewe kwa maneno yao, eti tumuombee aende mbinguni, rabakaya rabasaka, aende mbinguni, aende mbinguni. Sina hayo maombi na sitafanya. Bwana, Si ameondoka yeye. Inawezekana kwa kiherehere chake ameondoka mwenyewe kwa kulingamana na njia zake mbaya. Sasa apambane na njia yake. Kama ni mema Bwana atakwenda mahala kulingamana na kile alichokifanya. Kama ni mabaya Bwana, wewe ni Mungu wa hukumu. Hatuna kingine. Hayo ndio maombi yangu. Kama ni mema, hayo ndiye atakuamua aende wapi. Kama ni mabaya, aende kwenye ubaya wake. Usifikiri kuna mtu ambaye au kuna watu ambao watapiga magoti kukuombea eti wewe uende mahala pazuri. Hapana. Tengeneza njia zako.
Amina, amina.
Nyooka kabisa kwa Bwana ili Mungu akufungulie mlango wa kuingia, kwa sababu lango hilo ni Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi njia, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, mimi ndimi kweli na uzima.
Amina, amina.
Niangalie, siiname, nainama nini? Niangalie machoni. Kama imekukuta ndio vizuri. Tena nikazie macho kweli kweli. Nini? Unayatenda hayo, acha. Leo Pasaka, leo Pasaka, leo Pasaka, leo Pasaka, tunaenda wapi? Tunataka wote tunaenda wapi? Kuanza ujinga tu mbele za Bwana. Alafu hao hao wanasema tumetoka kanisani, najua sisi ni wapendwa kabisa wa ukweli. Una kazi ya kufanya, tafuta hata andaki, ingia omba huko. Kama unaona huko duniani ni kero, ingia ndani ya shimo. Ukutane na dunia nyingine huko. Uombe, ukichoka unatoka. Hii ni saa na huu ni wakati wa wewe kutengeneza njia zako kuanzia sasa. Leo nimekuletea neno hili ukatubu kweli kweli, alafu usije ukarudia. Ole wako jichanganye uje hapo. Labda ukasali mahala ambapo hawaongeaji haya na hawasemi haya, hapo sawa, utakuwa mshirika wao, lakini ukumbuke moto wa milele unakusubiri. Fumba na kufumbua huko kule na kule hawafi, ndugu yangu, nitaungua tu, afu nikifika jioni zinakufa. Hakuna uhai unapewa mzuri tu, ni kuungua kila siku. Unaambiwa moto wa milele. Milele maana yake hamna mwisho. Wewe unaunguaga. Umekusanya ka kitambi ka dhambi huku ka uzinzi na viipusi vyako, unafikiri vitaungua mpaka vitanyauka na hakuna kufa. Na hapo kwa kitambi hapo, unajua mimi ndo mzee. Haleluya. Unajua nimekupa ofa kubwa sana. Toka nimeanza kusema nitaanza na watu hao. Nimekupa hatua au nafasi nzuri. Nimekupa nafasi nzuri sana. Muda wa kuirekebisha. Lakini naona bado tunachokozana. Haleluya. Tunachokozana bado. Nami nasema endelea kuchokoza, utachokozeka. Kila kiungo ulicho nacho kitatoa hesabu siku ya mwisho. Usifikiri umejificha. Usifikiri umejificha pendwa. Naongea na wewe ulioko hapa na ambao hawako hapa. Usifikiri umejificha. Leo hii tukikagua simu zenu hizo ni uchafu umejaa humo. Nani ameshawahi kushuhudia nasoma message za mtu kwenye simu ambayo sijaishika? Ha? Sasa hao watu ambao wameinua mikono juu ndio waulize. Wewe jifanye tu hello dear, mpenzi uko wapi? Nakuja. Alafu njoo kanisani nikusomee message zako. Unamletea Mungu masiara. Unafikiri Mungu hajui? Nami namsihi Mungu anifunulie yote Mpaka ambayo unayaongea bila kutoa sauti, unaongelea moyoni, hayasemi. Nikwambie, ni wakati wa kuwa wasafi mbele za Mungu, tuyaishi maisha ya kuwa na uhalali wa kuitwa watakatifu. Jina mtakatifu sio rahisi kama unavyofikiria, sio rahisi kabisa. Simama hapo. Zungumza na Mungu juu ya yale yote ambayo wewe unaona, sio unahisi, unayo. Viungo vyako vimerekodi, mwili wako uweke ndani ya damu ya Yesu, viungo vyako, ushahidi ambao tayari umerekodiwa na viungo vyako, ukafutwa na damu ya Yesu, alafu uanze kuwa mpya pamoja na viungo vyako, na usije ukatenda dhambi tena. Kila mtu aende mbele za Bwana. Nataka watu ambao ni wanyenyekevu mbele zake. Sasa jihesabia kwamba uko vizuri na haujui ya kwamba ni wakati gani Yesu anaingia hapa. Mwambie Bwana, viungo vyangu inawezekana Bwana vimerekodi, viungo vyangu vimerekodi mambo mabaya, mambo machafu. Maana Bwana unao uwezo wa kuviamuru viungo kutoa hesabu ya matendo ya mwili wangu. Viungo vyangu Bwana ni mashahidi tosha juu ya matendo ya mwili wangu. Unirehemu, damu yako initakase, itakase mikono yangu na rekodi zake ziondoke. Inawezekana mikono yangu Bwana imeyarekodi mabaya yote ambayo niliyatenda, miguu yangu, kinywa changu, viungo vyako vitakaswe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Inuka hapo ulipo. Neno hili nenda nalo leo nyumbani. Sasa kama ulikuwa umeplani kwenda kuzurura, ondoa mizururo hiyo. Sio sherehe kama ambavyo wewe unafikiria. Inawezekana ikawa ni sherehe, lakini kwako ikawa ni mbaya kwa sababu hauhusiani nayo, maana wewe ni mwovu. Ni nzuri kwao walio safi mbele za Mungu. Kaifanye siku hii kuwa ni siku ya wewe kuungama mbele za Bwana. Mwambie Bwana, siku hii imenikumbusha uovu wangu, mabaya yangu. Nilijificha nikahisi sifahamiki Bwana. Nimefahamu kumbe hata viungo vyangu tayari vimerekodi mabaya yote ambayo niliyatenda kwa kujua na kwa kutokujua. Na siku hiyo Bwana utaviamuru viongee, vitasema. Nitajificha wapi? Nitajificha wapi ili nisionekane? Au nitayaficha wapi mabaya haya, ikiwa mashahidi wa hayo ninao mimi mwenyewe kwenye mwili wangu? Haleluya.
You are bigger than what people say, Jehovah, bigger than what people say. You are bigger than what people say, Jehovah, bigger than what people say. You are so good, you are so kind. You are bigger than what people say. You are so good, You are so kind. You are bigger than what people say. You are bigger than what people say. Jehovah.